Kama umeshakwisha kusubscribe, nikwambie karibu uweze kupokea taarifa zote ambazo ni halali kwa ajili yako. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri, lakini leo tukijikita katika mchezo wa Simba ambako leo ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika ambako ameweza kucheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam leo ikiwa ni Novemba 28, wameweza kucheza na Mbabane Swallows na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1, ushindi ambao umechagizwa hasa na wachezaji watatu wa Simba akiwemo John Raphael Boko, Chama pamoja na MK14 almaarufu kama Meddie Kagere, ambako John Raphael Boko ameweza kuweka kambani magoli mawili dakika ya 7 mapema kabisa, ambako ameweza kufungua lango na mchezo huu kuweza kukamilishwa, magoli haya kuweza kukamilishwa na mchezaji Chama ambaye ameweza kukamilisha karamu hii ya magoli 4-1 dhidi ya Mbabane Swallows, ambao mchezo ulikuwa ukichezwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina, ambako leo mpira umemalizika kwenye dimba la Taifa ambako Simba wanaibuka na ushindi wa magoli hayo 4-1, ambao nimeweza kukuambia mchezo wa marudiano umeshapangwa utachezwa Disemba 5 mwaka huu nchini Eston huko dhidi ya Mbabane Swallows, ambako ni siku kadhaa zijazo baada ya leo, ambako mchezo huu unatarajiwa pia kuwa mchezo mgumu, si mchezo rahisi pia kwa Simba pamoja na Mbabane, kote kutakuwa na hali iliyo tete kutokana na hali hiyo. Lakini ikumbukwe kwamba John Raphael Boko dakika ya 7 kuelekea 8 aliweza kufungua karamu ya magoli, lakini dakika 24 wakasawazisha kipindi cha kwanza Mbabane Swallows kupitia Gwevan Nzambe dakika 24, lakini ilipotimia dakika ya 84 ya mchezo kipindi cha pili, Meddie Kagere MK14 akaamua kuweka goli lingine la tatu ambayo nikawa ni magoli 3-1, lakini Chama dakika ya 90 na dakika za nyongeza 2 akaamua kukamilisha karamu ya magoli na mchezo huo. Mchezo huo umechagizwa hasa na moja kati ya matajiri wa ambaye alitekwa na watu wasiojulikana, na mwisho ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuweza kuingia katika uwanja wa Taifa, lakini pia katika mchezo wa Simba tangu waweze kutekwa na kupatikana ama kurejea. Namzungumzia Mo Dewji ambaye ameweza kurejea na kweli katika mchezo huu goli la 4 alionekana akinyanyuka huku akipiga makofi, lakini awali pia katika mchezo alionekana akiingia huku mashabiki lukuki walioweza kuingia katika uwanja kwenda kushuhudia mapinduzi pia ya mchezo ama mpira wa miguu ambayo alikuwa akifanywa na Simba Sports Club leo, wakiwa wanampigia makofi na kumshangilia Mo Dewji. Lakini kingine ambacho kimesababisha mchezo huu kuweza kuwa mchezo mzuri ni kutokana na aina ya mchezo ambao alikuwa akicheza Simba, lakini ikumbuke kwamba walianza pale mbele akiwemo Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, John Raphael Boko, baadaye wakatoka dakika za mwishoni ambako Boko aliweza kutoka na kupokelewa na Dilunga, lakini baadaye pia awali alitoka Okwi na kuweza kuingia Shiza Ramadhani Kichui, ambako pia alikuwa na aina yake ya mchezo ambao aliingia. Mwisho wa mchezo mara dakika zikiwa zinayoyoma, Simba alionekana kama kuamka zaidi baada ya kuweza kucheza mchezo ambao alikuwa akicheza kama nusu uwanja akichezea Mbabane Swallows. Si wachache sana Mbabane, lakini makosa madogo ambayo yaweza kufanyika ikiwemo goalkeeper kuweza kutokufikia mpira ambao ulipigwa mfupi kurudishiwa na mchezaji wake ama timu yake, akapita nao Meddie Kagere na akahakikisha kwamba ameweka nyavuni. Lakini mwingine pia wa Chama ambao alikuwa akigeuka huku mabeki wakimtazama, takriban mabeki watatu, akageuka kwenye box akaangalia nafasi akaweka kambani. Ni mchezo ambao ulikuwa na namna hiyo, lakini pia goli moja la John Raphael Boko ilikuwa ni goli la penalti ambalo alifanyiwa madhambi Emmanuel Arnold Okwi na kuweza kwa kuweza kipa aliushika mkono ule kama anadaka mpira, baadaye refa akaita katikati pale ukawekwa ikapigwa akapata, ikawa bahati ni upande wao. Wengi wamezungumza kuhusiana na mchezo huu awali, lakini sasa maoni pia ya wadau mbalimbali ambao waliweza kuzungumza. Lakini kikosi cha Simba, walaoni kukumbushe kikosi cha Simba ambacho kilianza katika mchezo huu moja kwa moja, ambacho kimeweza kuwapa pia ushindi katika mchezo huu ambao walikuwa wakicheza na Mbabane Swallows, mchezo wa mabingwa Afrika. Golini alikuwepo Aishi Salomo Manula, Nicholas John namba 2, lakini Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, James Kotei, Clatous Chama, Jonas Mkude, John Boko, Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi. Lakini sabu wa wachezaji wa akiba alikuwepo Deogratias Munishi Dida, Muzamili Yasin pia alikuwepo bench, Rashidi Juma, Hassan Dilunga ambaye aliingia kwenye na kuchukua nafasi ya Rafael Boko. Adam Salamba pia alikuwepo bench. Shiza Ramadhani Kichuya pia aliweza kuingia kuweza kuchukua nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi. Kocha ni Patrick Aussems. Mchezo unamalizika wote, kikosi hichi kikasababisha matokeo haya yaweze kupatikana, lakini moja kwa moja pia nikutajia kikosi ambacho kilikuwa kikicheza na kwa upande wa Mbabane Swallows na kuweza kuanza na kuweza kufungwa makucha bango magoli hayo moja kwa moja. Ilikuwa ni golini alikuwepo Sanle Mathabela, Ton Ntizeba ambaye pia alikuwa akiwemo, ni mchezo alianza katika mchezo huo. Richard Seu pia alikuwepo, Geon Nzambe ambaye ndiye mfungaji pekee kwa goli lao moja ndiye ambaye pia alianza. Joseph Ndaba naye pia alianza. Soso Nsababa naye pia alianza. Njobul Njovu naye pia alikuwepo. Wonda Nihanko Collins Nikons naye pia alianza. Sele Ntawale naye pia alikuwepo. Sandile naye pia alianza. Substitution ya kwao ama wachezaji wa akiba Ntokolo Shabung akiwepo Sakile Shongwe, Safilo Mabila naye pia alikuwepo. Sub Richard Msech naye pia alikuwepo bench kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amekamilisha kikosi hichi. Coach wao ni Kina Firi ambaye ni kocha mmoja wapo pia ambaye hapa nyumbani alishawahi kufundisha club moja ya soka na vitu vingine kama hivyo. Nikwambie moja kati ya taarifa mbalimbali ambazo pia ni za soka ni taarifa hii ya Simba itazungumzwa sana leo kutokana na aina ya mchezo ambao Simba amecheza, lakini pia aina ya matokeo ambayo ameyapata, magoli 4-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wawakilishi pia kutokea Tanzania kunako ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club awali walitishiwa na kikosi hichi wakiwemo kocha wa Azam ambaye pia walishia kucheza na Mbabane Swallows kwamba wawe na tahadhari. Inawezekana tahadhari waliopewa ndiyo ambayo imeweza kusababisha Simba kuweza kushinda mchezo huu na matokeo mengine ambayo ameweza kuyapata. Lakini ikumbukwe kwamba Simba waliingia katika mchezo huu wakiwa na moja kati ya nafasi za kujihami, ikiwemo ni pamoja na kuona kama moja ya beki ambaye ni kutegemea Shomari Kapombe hakuwepo kutokana na majeraha aliyopata akiwa na timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini wameingia katika mchezo huu kwa kujiamini na kuweza kufanya matokeo haya kuweza kumalizika mchezo dakika 90, Simba 4 Mbabane Swallows 1, ambako ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Marudio nimeweza kukwambia ni tarehe 5 ambako yatakuwa kichezwa huko, watawafuata Mbabane nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba wana kibarua hicho cha kwenda kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi wao, lakini pia wanapata matokeo zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huko wanakokwenda wanaweza wakwenda kufanya vizuri, kwa maana kwamba Simba endapo wataenda katika mchezo huko kuamini kwamba magoli haya manne yanatosha, wana uwezo wa kugeuziwa kibao kutokana na kwamba yote yanawezekana katika mchezo dakika 90 ambazo watakwenda kucheza kwao. Kwa hiyo Simba anatakiwa zaidi kwenda kwa kuenda kushinda mchezo huu, sio kwenda kuilinda zaidi kwa magoli alionao, kwa sababu endapo wakienda kwao Simba wakaenda wakafungwa magoli matatu, manake Simba wanatoka kutokana na goli moja la ugenini ambalo wao wanalo tayari Mbabane Swallows. Kwa hiyo ionekane kabisa watakuwa na wanayumba Simba si kutoka kutokana na matokeo endapo watapata matokeo kama hayo, lakini hatuombei, tuseme Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania kutokana na mchezo kama hii. Tuombee Simba kunako tarehe 5 basi waweze kufanya vizuri kama ambavyo wameweza kufanya hapa nyumbani na matokeo haya yaweze kuendelea vizuri. Pongezi kwa wachezaji wa Simba John Raphael Boko, Meddie Kagere pamoja na Chama, lakini pongezi pia kwa kikosi kizima, uongozi mzima wa Simba kwa namna walivyoweza kufanya vizuri na kutengeneza matokeo ambayo wengi walitamani yatokee na yametokea. Basi niseme Simba 1 Tanzania 1 katika kushiriki kunako ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Basi Watanzania tuwe wamoja, tuachane na ile kumeonekana baadhi ya mabango ambayo yalikuwa yameandikwa, ni miongoni mwa mabango wengi wakiuliza tutafika lini kunako soka hili ambalo wengi walijiuliza kwamba ni lini tutafika katika soko hili ama soka hili la soko la dunia pia. Jamaa mmoja ameshika bango akionekana amevaa t-shirt ya njano ikiashiriwa kwamba ni wana Young Dar es Salaam African, uzalendo mwisho jana kwa Mtibwa, leo mpigwe tu. Huyu ni Mtanzania shabiki wa Yanga, lakini mchezo huu ukiwa Simba wanaiwakilisha Tanzania, si Simba peke yao. Kwa hiyo yote kwa yote Simba ameshinda. Niseme Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, timu na michezo mwenzako, nimekuletea uchambuzi huu kwa kina. Endelea kuwa nasi, taarifa zingine mbalimbali zitaendelea kukufikia kadri wakati utakaporuhusu. Hii ni Raylisha Online TV, endelea kusubscribe, bonyeza kikengele kujihakikishia taarifa zetu mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kula kona ya kimichezo, lakini pia ikiwa za kijamii, kielimu, zozote zile tunakujuza kisiasa na sehemu nyingine mbalimbali. We live, we love. Hii ni Raylisha Online TV.